Lakini kuna kitu kimoja hapo umekigusa juu ya kuwepo kwake Simba, abaki au asibaki. Kasuga, siku zote tunaelezana hapa. Wakati mwingine anaweza akasema kwamba hawezi kuondoka Simba kwa sababu yuko na mkataba na Simba. Lakini mara ngapi makocha au wachezaji wanatueleza kama hivi afu mwisho wa siku anasepa. Sawa? Mimi naamini kabisa kwamba upo uwezekano amejibu hivyo kwa sababu yupo ndani ya mkataba wa Simba. Lakini kama ikitokea ofa kubwa tofauti na sisi tunayomlipa, siamini kabisa kwamba Simba tunaweza kumzuia Benchikha endapo imetokea ofa kubwa kuliko yeye. Kwa mfano, tulikuwa na kocha mmoja anaitwa Zoran Maki. Zoran Maki alikuwa ndani ya klabu ya Simba, lakini hebu angalia kilichotokea baada ya kupata ofa kubwa kuliko yeye akaondoka. Kwa upande wa wachezaji ndio vivyo hivyo. Yanga Africa hajapenda kumuuza Mayele, lakini walimuuza kwa sababu ilitokea ofa kubwa kuliko Young African. Simba tulimuuza Chama pamoja na Miquissone, hatujapenda hivyo hivyo, lakini ikatokea ofa kubwa kuliko sisi. Kwa mimi naamini kabisa kwamba vilabu vyetu vya Tanzania, Simba na Yanga au klabu yote ya Tanzania, kuweza kuwazuia makocha na wachezaji wakubwa kupitia pesa, bado hatujafika level hiyo.
Kwa hiyo wewe bado una wasiwasi kwamba Benchikha anaweza akawaacha
Mimi bado na wasiwasi kwamba Benchikha anaweza akatuacha endapo shirikisho la soka la nchi ya Algeria likamtaka kwa dhati.
Algeria.
Yaani kama kweli limeamua kwamba tunamtaka Benchikha, Simba hatuweza kumzuia. Labda wao wenyewe au sio bwana, waseme kwamba sisi hatuna mpango na Benchikha. Lakini kuna kitu kimoja nimekiangalia wakati michuano inaendelea ya AFCON. Kuna nchi zaidi ya 4 mpaka 5 kama sio 6. Zote zimeshafukuza makocha. Zote zimesha ya Ivory Coast yenyewe, sijui Tunisia nadhani,
Kuna Gambia, kuna Ghana, Ivory Coast, Algeria sijui na Tunisia.
umenielewa. Ukiangalia hizi timu zote ambazo zimefukuza makocha ambao ni moja kati ya kocha mkubwa ni Benchikha. Kwa mimi naamini kabisa kwamba kama mojawapo kati ya hizi nchi zitasema kabisa kwamba tutamchukua huyo kocha, Simba tunaweza kumzuia. Lakini yote kwa yote kwa sasa tunazungumzia Benchikha ambaye ni kocha wa Simba, ambaye akasema kwamba ana furaha ndani ya Simba.
Ambaye kasema yeye ana furaha ndani.
Endapo watabaki kuwa Simba, tuna kocha mkubwa sana, tuna wachezaji wazuri na naamini atatujengea timu na hatimaye kuweza kupata mafanikio.
Yes, Elbo ni interview ya coach.
Sijawahi kushuhudia kocha akihukumiwa mwisho wa msimu. Kama kuna kumbukumbu hizo wenzangu mtanikumbusha. Kuna moments tu, matukio ambayo yanaamuru kocha kufanikiwa au hajafanikiwa. Ni katika hususan dabi au run ya mechi kadhaa au misimu hii ya kimataifa.
Yes. Au moment zile.
Sometimes kwa Simba imekuwa ikiamuliwa sana na kutolewa hatua ambayo hawajatarajia, hususan chini ya robo finali kwa miaka ya hivi karibuni. Kwa hiyo sidhani kama mwisho wa msimu kama Simba hawajashinda kitu wanaweza kumhukumu Benchikha.
Benchikha.
Maybe kama hakuna kitu ambacho kitakuwa kina promise, hususan kwa gap ambao wamepigwa kwenye ligi kuu kwa hivi sasa, licha kwamba wana viporo, lakini you never know mpaka ucheze upate ambacho utapata ndio ujue umevuna au hujavuna. Manake hata mioyo imeshaanza kuwa sugu. Unapoamini malengo yapo, lakini unaanza kuona kabisa ili acha niachane nalo kwanza, ni focus na hili, sioni hilo. Lakini hukumu ya kusema mwisho wa msimu timu imefanya assessment, imeona kocha amefanikiwa au hajafanikiwa ikamfukuza, hapana. Ni moments tu, akirani mechi 4 hajapata ushindi, alafu katika hizo mechi amepigwa na mtani, lazima aondoke, ama akapigwa na mtani kwa aibu, lazima aondoke.
Moments.
Sijawahi kushuhudia hiyo.
Nadhani Franco.
Samahani kwa sababu naonekanaga niko hash kidogo kwenye hilo. Wachezaji wa Simba wengi kama sio kufika mwisho ni wa average ya ligi kuu. Sasa binafsi ukiniuliza kama Arbogasti, ligi kuu nishachoka kwa sababu nimeishuhudia tangu nazaliwa na kuwa naona Simba wanabeba, wanafanya nini. Matamanio yangu makubwa nikisikia, ndio maana nakuaga na shauku na kiongozi anayenipa mipango mikubwa yani. Sasa nikiitazama mipango ya nusu fainali, nikilitazama kundi la wachezaji kutoka walipokwama kwa Wydad msimu uliopita na maongezeko ya msimu huu, sioni maboresho makubwa kutoka pale kwa Wydad ukaitoe tena timu ya nusu fainali kwa level timu ya robo fainali uende nusu fainali. Kwa hiyo kwangu mimi malengo nayoyatamania kwa Simba ambao ni nusu fainali na kuendelea kuleta ubingwa wa Afrika, wachezaji bado, nisitumie neno hamna, wachezaji bado wa kwenda huko.
Wachezaji hamna. Kwa hiyo
Labda miujiza ya kocha ije ni prove wrong kwamba ana huyo Onana kawaka upya, Miquissone kawaka upya, sijui Chama kawaka, au wachezaji wapya waliokuja kawaka, na itanibadilisha imani yangu.
amebadilisha. Kwa hiyo imani yako Elbo, kwa kifupi, imani yako.
Yeah. Yes.